Mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma Platnumz ameweza kuandika hapo ujumbe kwenye akaunti yake Instagram.
Okay.
Na comment za watu zimekuwa ni nyingi sana sana. Esma bwana ameweza kupost hapo picha kama nne ambazo zinamuonesha katika muonekano wake amazing. Hey, Esma kumbe ana nywele ndefu bwana.
Sio ndo mawigi sasa, ma weaving hayo.
Mimi sinaona ni nywele ndugu yangu hapa. Sinaona ngozi.
Itakuwa ni weaving hiyo.
Wanawake ndo wanajua, mimi hata sielewi.
Utapotezwa.
Mimi mke wangu ananyoaga.
Utapotezwa kwa sababu uonaje wanakuwa wamebandika hivi kitu fulani hivi wakiwa wanatoa. Unajua kuonaga hata mambo ya makeup, kwa sababu mimi huwa nafuatilia sana mambo ya makeup ya wanawake kwa sababu huwa natarajia kufuja, Mungu akinisaidia niwe na saluni ya kike. Napenda sana ile biashara. Kwa hiyo hizo sio nywele zake OG. Hizo sio OG.
E bwana, Esma kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost na kusema kwamba umaskini huficha nuru.
Sawa sawa. Kwamba ukiwa una pesa, ule uzuri wako Hauonekani.
Umaskini hupotea.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba huenda naiongelea ile picha ambayo amepost ya TBT walivyokuwa zamani na sasa hivi, kwa sababu kipindi kile hawana pesa walikuwa hawaonekani kama
Wana nuru.
Wana uzuri wowote au wana muonekano wowote. By the way, ndio maana unasikia hata kijijini ndani kabisa kwa kukutana na katoto sema, huyu mtoto huyu angekuwa anaishi mjini afu akawa na maisha mazuri, huyu angekuwa ni bonge la mtoto, angekuwa ni HB. Kama ni mtoto akiwa sema angekuwa ni karembo aka, kwa sababu tu ile maisha mazingira kanaoishi afu na maisha kanaoishi hayaendani, karibu sura yake akipata mtu akatengeneza kanakuwa kanawaka. Ndio maana kwa watu wengine pia wanaendaga vijijini kutafuta wanawake. Aenda kijijini atafuta mwanamke ambaye anasema huyu nikimpeleka mjini, nashamuona mbali kwamba huyu nikimpeleka.
Kama anaharibika wale.
Hapana, sio wote. Yaani unajua ni yaani sio wote. Ndio maana naambiwa kwamba hivi hata yale unaposikia kwamba majini, sio kila majini yana tabia mbaya, kwamba siji ni mahaba ni nini, hapana. Yaani majini kama vile binadamu tu wenyewe. Binadamu wote sio kwamba wanakuwa na roho mbaya. Kwa na majini yako hivyo hivyo tu. Kwa sio jini wote watakuwa ni majini mahaba. Kuna wengine majini wanakuwa ni mazuri, kuna wengine majini mabaya, na binadamu wako hivyo hivyo. Unaweza kumtoa kijijini kule akaja mjini akakubadilikia, na mwingine kumtoa kijijini akawa na heshima ile ile mwanzo mwisho, akawa hata asiwa kubadilika. Kwa sio wote wakawa wanahisi ule mfano wa Profesa Jeni, ilikutoa kijijini umebeba furushi la magimbi, ulipofika mjini ukawa unaruka mageti na manyumba. Sasa hapo unakuwa sio wote wanakuwaga hivyo.
So anasema kwamba umaskini huficha nuru. Pesa huleta nuru.
Sawa sawa.
Kama ambavyo alivyo Diamond sasa hivi.
Yeye mwenyewe anasema
kama ambavyo alivyo Esma sasa hivi.
Kabisa.
Kama ambavyo alivyo Mama Dangote sasa hivi.
Na wengine wote ambao walikuwa wana pesa mwanzo wasivyo na pesa, maisha yao naamini yamebadilika. Oh, Diamond anasema kwamba kipindi kile hana pesa alikuwa anafanana sana na ndugu zake upande wa kina Ricardo Momo, upande wa babake. Lakini baada ya kupata vipesa yeye kidogo akawaacha, yeye akajikuta anazidi kutakata, nafsi yake iko safi, sura yake ikawa nzuri zaidi kwa sababu ya pesa. Kina Idi Santos akawaacha, lakini anasema kwamba alikuwa anafanana nao sana kipindi bado wote maisha ni ya kawaida. Akimwangalia Idi Santos, akimwangalia, mbona tunafanana sana hawa washikaji hawa, ndugu zangu hawa. Kwa sasa hivi pesa imeleta nuru, amekuwa mtu mwingine kabisa. Kwa sababu unajua ukiwa na pesa unaenda kufanyiwa mambo ya, unaenda kufanyiwa vitu saluni, unapelekwa, unaenda kufanyiwa treatment, facial treatment inaitwa. Unatengenezwa uso nini, unatoka mle unanawili, ngozi soft.
Anasema na kujituma huleta heshima na akili huleta pesa.
Safi sana. Ukijituma kunaleta heshima na akili pia huleta pesa. Hivi ukijituma si unaleta pesa au?
Kujituma unapata heshima, heshima inakupa pesa.
Sasa kujituma si ndio mimi naamini amekosea. Hapo mwishoni. Huyu mwanafalsafa wetu kazingua.
Anasema umaskini huficha nuru, pesa huleta nuru, na kujituma huleta heshima, akili huleta pesa.
Sawa sawa.
Baada ya kusema hivyo bwana huyu hapa akaja akasema kwamba ukionekana live upo bila filter unakuwa kama umepikwa. Kama umetapikwa.
Umetapikwa.
Sio kupikwa.
Okay.
Anasema kwamba ukionekana live
bila filter.
Bila filter upo kama umetapikwa.
Jamani. Mtoto akisema Mwarabu huyu tena awe hivyo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba please like my photo.
Sasa kwamba we she is so beautiful mashallah, tena bila makeup. Nilikutana naye dukani kwake live bila hata poda. We ana shine hatari.
Yes, mtoto mzuri huyu bana.
Mtoto mzuri.
Yaani Esma au mbaya tena huyu, au mtoto mzuri huyu.
Sasa kwamba kojo ulale wewe ndo wale wale.
Anasumbua.
Sasa kwamba hebu kaongeze followers kwanza wafike hata 100 ndo uje tujibizane sawa, ndo tujibizane hapa. Ameona followers ala 14.
Alafu yani mwambia yana wangapi?
Anayemwambia huyo kwamba nenda kaongeze followers ana 300.
Kaongeze followers ndio jibizane. Watu wana mambo. Nchi ina mambo la sana kwa sababu followers wachache lakini wanavimbiana wote. Nikaja hata mwenzake hata ni 20 au 30K, kumbe 300 eh? Wakati huyo jamaa akiamua kuwafanyia kazi leo usiku tu, kesho anaamka nao. Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba si mpaka awe na hiyo hera ya kwenda kununua vitambaa dukani. Au mwingine akasema kwamba ni mzuri bwana wa asilia, ni shombe shombe huyo wa Kiarabu, so ana uzuri wake bwana. Mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hadithi hadithi, uongo njoo utamkolea. Mwingine akasema kwamba hata wasipotupa kadi twende kwamba twende tupeleke beseni, nitakusindikiza mimi, nitabeba taraji, wasituchanganye hao.
Ya kuna kitu kinaendelea kesho
Sasa kwamba hata wasipotupa kadi twende tupeleke beseni, nitakusaidia mimi, nitabeba taraji, wasituchanganye hao.
ya 40 ya Petimani wa kuache mtoto wake yule si ni Aika si Naika.
Ndio, ndio.
Kesho inafanyika 40 na kuna baadhi nimeona kwamba atatoa tamko kesho na kuhusiana na kina Esma ilikuwa kuaje nini, na inasemekana baada ya kuachana na Msizo alikuwa ananisumbua sana. Kwao atatoa tamko na kesho ataelezea kwenye 40 ya mtoto wake. Kwa hiyo kwamba hata wasipotupa kadi si tuende na mabeseni.
Lakini Petimani angetulia tu, haina haja.
Haina haja. Yeye anasema kwamba wenyewe washaongea upande wa kwanza, upande wa pili washaongea, mimi sije kuongea chochote. Kwa hiyo inabidi mimi leo ataongea.
Alikuwa anafanya kama kujibu.
Na yeye anafanya kujibu. Tuone.
Angeacha tu.
Okay, yeye ashaamua. Mimi nataka tu ajibu. Kwani ni shilingi ngapi? Ajibu tu, hana tatizo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.